Wanawake mpo? Najua ninyi ni wengi. Sasa nisikilizeni. Mwanamke, utajuaje mume wako ameanza kukata mawasiliano? Mwanamke utajuaje? Moja, Sulemani anajaribu kuonyesha kuwa wanawake wanahitaji kupendwa wakati wanaume wanahitaji utii. Wanawake wanahitaji kupendwa na wanaume tunahitaji mtutii. Basi sasa mali kama mali na mafanikio hayana sehemu yoyote katika ujenzi wa ndoa kama upendo umetoweka. Nisikilize vizuri. Mali, watu wenye magari, manyumba, maduka, hivyo vitu havina sehemu yoyote katika ujenzi wa ndoa kama upendo umefanya nini? Umetoweka. Hivyo vitu havina sehemu yoyote ile, havina kama upendo umetoweka. Ndio maana Mithali 15:17 anasema chakula cha mboga kwenye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyefanya nini? Aliyenona. Ni bora chakula cha mboga kwa watu wanaopendana, wanaoheshimiana. Mtu anayetambua huyu ni mume, huyu ni mke wangu, anayemheshimu, anayemtii, anayempenda. Sulemani anasema hicho ni kitu cha thamani, ni bora kuliko watu wenye utajiri lakini hawana raha, kuliko watu wenye kila kitu lakini hakuna upendo. Sasa sikiliza jambo hili. Hivyo kama hapo ndani mwanaume anaporudi tu kila siku ni maneno, nyumba inakuwa ni kituo cha polisi, basi ni rahisi kukata mawasiliano haraka mwanaume. Hata chakula chako kinakuwa sio kitu cha kutamanika tena. Japo mchungaji jana alikumbusha hapa kwamba wanaume wenzangu, kuna vitu vya kususia, lakini siku zote usije ukaacha kula nini? Chakula. Na hapa ndipo wanaume tunafeli, maana kuna wakati mwanamke anakutibua na unafika mahali unakataa kula nini? Chakula. Unalala wapi? Unalala njaa. Yaani pambana katika yote, lakini usiache kufanya nini? Usiache kula. Ng'ang'ana ule ushibe. Sasa imegundulika kuwa wanaume ndio wanaoongoza kwa kukata mawasiliano haraka katika ndoa. Wanaume ndio wanaoongoza kwa kukata mawasiliano haraka katika nini? Katika ndoa. Sababu ni hizi: hasa asiporidhishwa na maisha, hasa asiporidhishwa na msiba wake wa maisha, yaani tendo la ndoa, mwanaume anakata mawasiliano haraka. Yaani anakata mawasiliano kwa haraka, hasa asiporidhishwa na kitu kinaitwa tendo la ndoa katika ndoa. Mwanaume anaondoka kwa haraka. Mwanaume anaondoka kwa haraka. Sasa sikiliza, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya mambo yanayoanzia chumbani. Hivyo wachungaji na viongozi wa jamii wamekuwa wanatatua matawi badala ya shina lenyewe, yaani tendo la ndoa. Ndoa nyingi leo zinaanza kuharibikia chumbani. Kwa viongozi wa dini na serikali na viongozi wa serikali wanapokuja kusuluhisha ndoa, wanashughulika na matawi, wanaacha shina ambalo ndipo mahali mgogoro unaanzia. Tofauti ya mwanaume na mwanamke ni kuwa mwanaume anapokata mawasiliano lazima aunge haraka kwenye mtandao mwingine, haraka kwenye mtandao mwingine. Mwanamke kama ni Vodacom, yeye mwanamke tu ataanza na 0754, atahama Vodacom hiyo hiyo, yeye atabadilisha tu namba. Kama ni 0754, mwanamke atahama tu 0766. Hahami kabisa kwenye mtandao, hahami yeye yani atabadilisha kodi, lakini bado atabaki kwenye mtandao huo huo. Au 0766 ahamie 0768.
Lakini mwanaume lazima awe kwenye laini wakati wote. Yaani Tigo, basi ataenda atahama, akiona Tigo inamzingua anaenda Vodacom au anaenda Airtel. Hivyo anakuwa na mitandao mingi, maana anafanyia kazi mahali ambapo hakuna mawasiliano, hakuna network. Kwa hiyo atatafuta laini nyingi nyingi. Na hata kwa katika uchunguzi tu wa kawaida, wanaume ndio tunaoongoza kuwa na laini nyingi. Mimi hapa nina Voda, nina Airtel, nina Tigo mbili. Maana nataka muda wote nipatikane wapi? Hewani. Lakini mwanamke yeye sio sana. Niliwahi kushuhudia na kusikia kisa kimoja cha mwanamke aliyepigwa risasi na mume wake mpaka akafa. Sababu ni nini? Alipigiwa simu ikaita mara 37. Mwanaume akapiga ya kwanza haijapokelewa. Kumbe mama wa watu anavua, ameacha simu nje, ameacha simu ndani anafua. Mzee kapiga mara ya kwanza, mara 10 imefika. Mwanaume anapiga ikikata, anaanza kupeleka hisia. Maana wanaume huwa tuna wivu mkali. Kwa hiyo anaanza kuhisi, sasa mbona nimepiga mara 10 hajapokea? Yuko wapi? Anaanza kupata hisia, labda yule rafiki yangu aliyekuwa anakuja kuja nyumbani pale, yule jamaa yuko naye. Ah, kweli labda. Anaanza kufikiria hivyo, anaanza kufikiria hivyo. Baadaye anawaza vitu vya hovyo. Baadaye yule jamaa inasemekana alipopiga mara 37 akatoka ofisini, amewasha gari haraka, anakimbia nyumbani kwake ili akamtafute mke wake. Kwa nini hajapokea simu? Alipofika anamkuta yule mwanamke ndio anatoka ndani, ana ile simu ndio anaona miss call. Na yeye alikuwa na kitu cha moto, akatoa akapiga risasi akaua. Kwa hiyo wanawake, mpokee simu ili msije mkauawa. Watu wameoana, lakini mwanaume kila siku yuko busy na kazi zake, shughuli zake, internet, magazeti na vitabu au kompyuta, marafiki, ofisi au ajira yake. Hapo ndani hakuna kuzungumza. Kila mmoja anajisikia hapati furaha ya ndoa. Mazungumzo yanapotoweka ndani ya ndoa, mawasiliano yanakuwa yamekatika sehemu fulani. Mtaalamu mmoja alisema kama hakuna mazungumzo katika ndoa, hakuna faida ya kuishi wawili. Kama hakuna mazungumzo mnayozungumza katika ndoa, hakuna faida ya kuishi wangapi? Wawili. Ni bora ungeishi peke yako, kwa sababu ndoa sio kisiwa, bali inapaswa kuwa paradiso, tabu zifikie mwisho, lakini badala yake imegeuka kuwa jehanamu ya mateso, ambayo hatima ya yote ni chloroquine. Hebu soma dondoo hizi. Maongezi au kuzungumza pamoja ni tiba inayorefusha maisha ya mtu. Jamani, mmenielewa? Maongezi au kuzungumza pamoja ni dawa tena inayorefusha maisha ya mtu. Lakini si hivyo tu, upweke wa muda mrefu ni sumu kali inayoangamiza uhai wa mtu. Upweke, mko kwenye ndoa lakini hakuna kuzungumza, kuna upweke. Hiyo ni sumu kali ambayo inaweza ikafanya maisha ya mtu yakome. Mama mmoja ambaye mume wake anaabudu masomo kuliko mke, anafikiri simu ndiyo tiba. Mwisho mwanaume anapokwenda masomoni huku nyuma hakumbuki ameacha mke, watoto wanahitaji uwepo wake, hivyo mwisho kazi inakuwa kubwa na ndoa inavunjika. Sasa sababu unazoweza ukagundua mwanamke kwamba mume wako ameanza kukata mawasiliano, namba moja ni hii hapa. Wanaume wengi wanaanza kuzira kula hapo nyumbani, wanaanza kuzira huku akidai kuwa ameshiba. Tayari utajua huyu mwanaume ameanza kukata mawasiliano, lakini tabasamu na kicheko hakuna, ni ndita tu. Yaani kila wakati amekomaa tu uso, hacheki tena. Tayari utagundua ameanza kukata mawasiliano.
Lakini mambo yake ni siri, mshahara wake, kununua viwanja, mipango yake, safari zake, yote yanatendeka, lakini hupewi taarifa. Unapata tu kwa majirani, kama mume wako anaduka mahali, amenunua kiwanja mahali, au tumemwona kwenye gari akisafiri. Hiyo nayo ni dalili, utaona huyu mwanaume ameanza kukata mawasiliano. Lakini ni zawadi hakuna tena. Alikuwa akisafiri akija na kuletea zawadi ya nguo au mafuta au chakula, vyote havipo tena. Mwanamke utajua huyu mwanaume ameanza kukata mawasiliano. Lakini kuchelewa kurudi nyumbani, kutopenda kuketi nyumbani masaa ya jioni, bali kwenda kwa mtu au anakaa kijiweni, anakuja usiku umelala, ndipo anaingia hapo nyumbani mwanaume anachelewa kurudi. Hiyo nayo ni dalili kwamba huyo mwanaume ameanza kukata mawasiliano. Lakini jambo lingine, kuchelewa, kufokafoka ovyo kwa watoto na mke, hata kwa wazazi, hata kwa wanyama anafoka. Yaani anafoka mpaka kwa mbwa, anawafokea mpaka kuku. Utajua tayari hapa huyu jamaa ameanza kukata mawasiliano. Lakini kutokula nyumbani, bali kwa mama ntilie au hotelini, au kwa mama ntilie, kisa cha mama ntilie na mzee wa kanisa. Huyu alianza kula tu kwa mama ntilie, mzee wa kanisa ameanza kula kwa mama ntilie. Na niliwaambia kwa sababu kuna wanawake ambao hawajiongezi, na tulishasema ninyi, unajua kwa nini tunawashambulia? Ninyi ndio wajenzi wakubwa katika ndoa. Mkisimama na sisi wanaume tunasimama. Tunasimama. Lakini kama unapika tu, hata kupika unapika ovyo ovyo, chakula kipo tu hivyo hivyo, umechemsha kama ni samaki umezinunua umeweka hapo zinachemka, kama umepika viogwe, watu wanakula supu ya samaki hapo. Mwanaume hakuna kitu kizuri unachoweza ukapika ukaandaa vizuri kwa usafi. Hakuna mwanaume atakayefanya nini, atakayebaki hapo nyumbani, lazima ataondoka. Kwa hiyo wanawake, huyu mzee wa kanisa akawa anakula kwa mama ntilie, anaona mbona vitu ni vizuri, amekula huko, amekula huko, mpaka akala huko, akaishia huko kabisa. Lakini jambo lingine, hakuna salamu tena, hata ukimsalimia ataitika kwa ndani tu. Ukiacha kumsalimia shida, maneno kibao, umeanza jeuri, umefundishwa na waume zako, tayari utajua huyu mwanaume ameanza kukata mawasiliano. Hakupigii tena simu kama zamani ilivyokuwa. Anapokuwa amesafiri alikuwa hapitishi siku, lakini leo anaweza akapitisha hata wiki hapigi simu, wiki nzima hakupigii simu. Ina maana wewe haupo tena kwenye kichwa chake, tayari utajua huyu mwanaume ameanza kukata mawasiliano. Lakini majibu ya mkato, mnapomwambia jambo anajibu kwa kukata, hatoi maelezo. Lakini kuto kuamini mke wake, ndio unarudi, kwa nini umechelewa? Anakuwa na maswali mengi sana juu yako, kwani anajenga mashaka na wewe. Lakini kukuita kwa dharau, wewe mama nani hii, Yaani wewe una mtoto anaitwa Hema, lakini anakuita wewe mama nanili. Utajua hapa tayari huyu mwanaume ameshaanza kukata nini? Mawasiliano. Kwa nini haya mambo tunayazungumza? Utajiuliza mahali ulipo, kwa nini haya mambo tunayazungumza? Sikia, tunayazungumza kwa sababu ukijua hizi dalili zitakusaidia uanze kujishughulisha na kuzifanyia kazi mapema. Maana tatizo ni kufahamu ugonjwa. Ukishafahamu ugonjwa uko wapi kwenye ndoa yangu, utaanza kuutibu mapema, na wala usipuuze. Kuna watu kwenye ndoa wanapuuza vitu vidogo vidogo. Hivi vitu unaviona unapuuza, unapuuza, mwisho ndoa inaingia kwenye wakati mgumu ambao wakati mwingine unaweza ukashindwa kurudisha tena. Na ndipo mmoja akauliza swali jana, kama anapata hela lakini hataki ujue kuwa ana kiasi gani, utafanyaje? Huyu sijui aliyeuliza hili swali ni mama au ni baba, lakini kwa haraka haraka unaweza ukaona Anaweza akawa ni mwanamke. Maana unajua wanaume ni wababe, sijui wanaume wamepewa roho gani, ni wababe. Hata wakisikia anakuambia mimi sitaki kusikia hata hayo mambo. Na ndio maana nakwambia mwanamke, wewe ukiamua kusimama, wewe unaweza ukaiponya ndoa yako. Kwa hiyo niombe kuwasihi kwa namna ya pekee. Lakini mmoja akaniuliza jana, habari mtumishi, ina swali nauliza, mume wangu hataki kwenda kwenye ibada wala maombi, hataki. Sasa hapa sijui aliuliza swali, yaani anasema mume wake hataki kwenda kwenye ibada wala maombi, hafanyi nini? Hataki. Nataka nikutie moyo mahali ulipo uliouliza swali kwamba yale yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanafanyaje? Yanawezekana. Na hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi. Hakuna. Kwa hiyo wewe cha msingi tu endelea kuwa mnyenyekevu, na ukimpatia Mungu mahitaji yako, mpeleke tu kwa Mungu, endelea kuwa mvumilivu. Mama mmoja aliolewa na mlevi. Hivi unajua mlevi? Si mnajua walevi? Mlevi ambaye analewa mpaka anajikojolea wala haelewi, anajinyia wala haelewi, na bado anazungumza yeye ni bosi, yuko njiani, lakini inzi kabisa anamfuata. Lakini huyu mlevi alikuwa na fedha, alikuwa na uwezo, ana nyumba, ana magari, ana viwanja, ana maduka. Mama ana maisha mazuri, lakini mume wake ni mlevi. Siku moja asubuhi, wakati huyu mwanaume anaondoka kwenda kazini, akamwambia mke wake, sikiliza, ninaondoka, ninaenda kazini, nikirudi hapa jioni nisikukute hapa nyumbani. Alafu katika utajiri wote tulio nao, chagua kitu kimoja, kama ni gari, kama ni nini, uchague uondoke nacho, ila jioni nisikukute hapa, naondoka. Mzee akatoka akaenda, mama akabaki nyumbani. Anaanza kuwaza aondoke na nini. Anatoka anaangalia magari, anawaza nimwambie dereva nibebe hayo. Anaangalia mahati ya viwanja, fedha ziko benki, aliambiwa achague kimoja akichukue aende nacho. Mama anawaza mume wake ni mlevi chakari. Hasa anawaza akili, muda unaenda, imefika saa 5, anawaza, anakumbuka mzee jioni anarudi, hataki anikute. Saa 7 inafika, anapambana, anawaza sasa nibebe nini? Eti kina mama, wewe ungebeba nini hapa? Magari yamepangana hapo nje, na umeambiwa uchague hiki uondoke nacho, au mafedha yako benki ubebe. Mama wa leo sijui, wanawake wa leo sijui, mahati ya nyumba sio wanawake nao watazama hapa, ungebeba nini wewe? Mwingine anasema anachukua haya magari, au mwingine anasema anataka haya manyumba. Na mama akawa jioni inafika saa 10 bado hajafanya maamuzi. Kama sasa niondoke na kitu gani? Na mume wangu atarudi na amesema nichukue chochote ninachotaka niondoke. Najua saa 11 kasoro akapigiwa simu, akaambiwa mama fulani, tumemuona mume wako mahali kwenye korongo, amelewa sana, ameshindwa, ameanguka hapa. Yule mama akaita text, kaambia hey, text njoo nipeleke. Akaenda kwa mumewe, kamkuta kweli amelewa pale, jikojolea pale, hajitambui, amelala, amezirai, amezima. Wale mnaojua kuzima na hizi pombe za siku hizi. Leo tulikuwa kule Koisewa kwenye mnada wa Masai, nimeona gari imekuja na wadada, imekuja wadada wanacheza, alafu wanachofanya wanapromoti pombe. Yaani hii dunia kama kuna vitu vya hovyo ni hivi ambavyo shetani ameviingiza. Wanapromoti pombe, na ile pombe imechorwa mwanaume amefanya hivi, misuli zimekaza. Na vijana wanachukua zile chupa za pombe wanakunywa, wanachukua zile chupa za pombe wanakunywa, wanafanya wanavyotaka, wanaenjoy maisha. Tutakuwa na kizazi cha ovyo sana huko tuendako.
Sasa yule mama akamkuta mume wake na teksi pale, akamweka kwenye teksi, akamwambia dereva, sasa dereva endesha. Badala ya kurudi nyumbani akamwambia endesha twende kwetu. Ni jioni saa 12, endesha twende wapi? Kwetu. Dereva akasema sawa. Katisha, wakaenda wakaenda mpaka wakafika nyumbani kwa yule mwanamke. Walipofika nyumbani kwa huyu mwanamke, yule mwanamke mama yake akatoka, akasema vipi, mbona mmekuja jioni? Kaambia hapana mama, tumekuja leo tu kusalimia, niko na mume wangu amepumzika hapo. Sasa unajua ukiwa ukweni hakuna haja ya maneno mengi. Akasema yupo hapa mke wako, kwa hiyo tutapumzika, tuta asubuhi mama tutasalimiana. Mwanamke akafungua teksi, akamshusha yule mlevi mume wake taratibu, akiwa na harufu mainzi anamfuata, akamuingiza kwenye chumba cha nje kizuri. Mama akasema haya, mimi nimelala na baba yako hapa, kwa hiyo ninyi laleni hapo, tutakutana asubuhi. Lijamaa likalazwa pale, linakoroma, alijielewi, neti nzuri, shuka jeupe, mama akashusha na neti, jamaa akalala pale fofofo. Saa 2 amelala, saa 3, saa 4, saa 9 usiku anaanza kupata fahamu kidogo, anaanza kushika pembeni, anaanza kuona kizunguzungu. Na shida ya pombe, ukiinywa usiku inataka asubuhi ili ukae sawa uzimue. Yaani nakwambia, yaani mtu anapata fedha yake, anataabika pale Mombo na mamizigo, halali usiku kucha, malipo yake ni kuchukua zile pombe kwenye chupa ya buku ainywe, imtese, ajikojolee, ajinyee mpaka akili zimkae sawa sawa. Pumbavu. Alafu unazikwa unasema oh, sijui unalala mahali pema. Hulali mahali pema. Mimi nakwambia ukizikwa tu pale hata na mashehe 1000, hata ukizikwa pale na wachungaji milioni, wanakuzika kwenye kaburi, wanaondoka, malaika anakuja anasema hapa amelala mpumbavu, tunasubiri aamke, alafu tumtandike viboko, yani tumtandike kwanza ndio aende kwenye moto. Na kuna wachungaji wengine wanasema kunywa kidogo usilewe, na bia zingine zinaletwa hata kanisani zinawekwa, watu wanabugia, wanakunywa. Unakuta kanisa liko hapa, hapo nje kuna baa, kuna glosari, watu wanakunywa, mpaka viongozi wa dini wanapiga pombe, wanalewa. Halafu unawaambia watu hii ni mbingu. Hakuna mbingu ya hivyo, hakuna mbingu ya hivyo. Yule mwanamke, mwanaume alipolala akashtuka, anamwambia hey, tuko wapi hapa? Akashika, anaona, anambia mimi ni mke wako. Haya, tumekujaje hapa? Akasema wewe asubuhi ulipoondoka ulisema mimi nichukue chochote ninachokipenda nirudi kwetu. Nimeangalia vyote nikaona hakuna kinachofaa, nikaona wewe ndiye unayefaa. Kwa hiyo hapa tuko kwetu, nimekuchukua nimerudi kwetu. Akamwambia kwa hiyo hapa tuko ukweli. Akasema tena sasa hivi hapa namuita mama aje akusalimie. Jamaa akamwambia naomba mke wangu unisamehe na kupenda kuliko kitu kingine chochote. Nikitoka hapa naenda kuwa mzee wa kanisa, sitalewa tena. Akaliwekea maji likaoga ukweni, pumbavu akaoga kamaliza, alafu baadaye wakarudi kwao. Unafikiri huyu mwanaume atalewa tena? Lakini huyu mwanamke alitumia nini? Hekima. Mwanamke akiongozwa na Roho wa Mungu anaibadilisha ndoa. Haijalishi umeolewa na mlevi, umeolewa na mwanaume ambaye unaona pengine hafai, lakini Mungu akikusaidia ukapata hekima, hiyo ndoa yako inaweza ikafufuka tena. Mungu akubariki. Fumba macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana jioni ya leo, umetukumbusha mambo ya msingi, mambo ambayo wakati fulani yanaonekana kwenye ndoa zetu na wakati fulani tunayapuuzia. Tusaidie, kwa sababu peke yetu hatuwezi. Kuna yule mama anapitia changamoto kwenye ndoa, kuna yule baba naye anapitia changamoto kwenye ndoa yake, na ni ukweli kwamba peke yetu hatuwezi, lakini tunayaweza yote katika wewe Yesu unayetutia nguvu. Basi tusaidie jioni ya leo, tunapokwenda kwenye hotuba ya jioni tena, zungumza nasi, utubariki. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu ambaye ni Bwana Na Mwokozi wa maisha yetu, amen.